Hujambo popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya, ikiwa ni siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya wikendi. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Na mtazamaji, viongozi wa muungano wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga hii leo wako Mombasa, ambako wanatarajiwa kutoa mwelekeo wa muungano huo siku 10 kabla ya marudio ya kura ya urais kufanyika. Raila aliyewasili mjini Mombasa mapema hii leo anazungumza kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa hadhara tangu alipotangaza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Na mtazamaji, moja kwa moja nitakupeleka huko Mombasa ili uweze kusikia ni yapi yananenwa huko.
Sasa nataka niwaombe mturuhusu tufanye program mabadiliko kidogo, si ndio? Nataka nichukue dakika chache niwaite watu wawili, alafu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, tusikane, si ndio? Nataka nimwalike James Orengo, wakili wetu, aseme kidogo, alafu nitamwalika Mheshimiwa Wetangula, alafu tutafika na kwa baba James Orengo.
Tibim, tibim, tinga tibim, tibim, Nyundo tialala, tialala, nyundo tialala, tialala. NASA, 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 NASA.
Haya, haya, haya. Mombasa oye! Mpaka kule chini Mombasa oye! Raila Tibim! Nataka isikike mpaka kule Murang'a. Raila Tibim! Mudavadi Tibim! Wetangula Tibim! Joho Tialala! 001 Tialala! Na Kalonzo Tibim! Mimi nina machache sana. Baba ametangaza ya kwamba no reform, no election. Wangapi wamekubali nione kwa mikono? Na mzalendo, kama mzalendo, kama Msando, niko tayari kufa ili tukomboe nchi yetu. Wangapi wako tayari kukufa? Ronald Ngala aliuliwa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Huko aliuliwa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Na Raila Amolo Odinga alifungwa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Wangapi wamekubali kufungwa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya? Na tunaambia Uhuru Kenyatta, hata uwe watu wa Mjikenda, hata uwe Wajaluo, hata uwe Wakamba, hata uwe wa Kisii, huwezi kuwa na uwezo wa kuua wana Kenya wote. Tutakuwa na wewe mundu kwa mundu. Ninawasihi, ninawasihi msiogope. Nyinyi mkijitokeza kesho, halaiki ya watu vile nimeona hapa na 001, nimeelezwa kwamba hapa si Mama Ngina Garden, hapa ni Mama Ida Odinga Garden kutoka sasa. Wangapi wamekubali tubadilisha jina?
Sasa kura uchaguzi, Uhuru na Chebukati wakisema wanaendelea mbele na uchaguzi, waende mbele na uchaguzi wao, na sisi tutafanya uchaguzi wetu. Mimi nishaona watu wakijitokeza. Mimi nataka niseme na mnisikie. Nyinyi wananchi mkijitokeza vile mjitokeza leo, hata polisi hawezi kusimama mbele yetu, nawaambia, kwa sababu yetu kikatiba. Wangapi wamekubali kuandamana? Ni haki yetu kikatiba. Kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Boinnet, Matiang'i, wapende wasipende, tunaandamana. The Kenyan people have decided that you are not above the law. You are under the law. And you are saying Uhuru must go. Uhuru must go. Uhuru must go. Uhuru must go. Our people united can never be defeated. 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 We are the people. We are the people. Asante.
Haya, sasa nilete wakili mwingine Weta.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Yangu itakuwa machache. Tumekuja Mombasa kuleta injili yetu ya wananasa, na leo hii munajua tarehe 8 mwezi wa 8 mulipiga kura, Raila akashinda, wakatangaza mwingine, alafu tukaenda kotini, Justice Maraga akachukua torch akamulika mwizi, akaona kwa kona wameshinda kura za Raila, akawaambia vindu vichenjanga, akawaambia nini? Vindu vichenjanga. Na akaonana na Uhuru Kenyatta mundu humundu, akamwambia hukushinda kura. Ndio mnaona sasa Uhuru anababaika na kutoa matusi. Leo hii tunataka kuambia Wakenya, na msikize kabisa, nchi yetu ni nchi ya Wakenya wote. Hakuna aliyekaribishwa Kenya, hakuna landlord Kenya. Sisi zote ni Wakenya. Na mimi nataka kumwambia Rais Uhuru Kenyatta ajue ya kwamba si rais, eh?
Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta ajue, he who fails to learn from history risks repeating it. Katika nchi ya Uganda, baada ya Idi Amin kuanguka, Obote alirudi akaambiwa nchi haiko tayari kupiga kura kwa sababu kiwanja si sawa. Obote akasema lazima awe na kura. Alienda kwa kura, kura ikawa ya bandia, akatangazwa mshindi. Baada ya miaka 2 alikuwa ametoroka na Museveni akaingia. If President Uhuru bandia, munisikize, nimesema President bandia, munaelewa? President nini? Kuna president wa wananchi wa Kenya Raila na president bandia. Kama president bandia huelewi, soma historia ya Iran. Mtu anaitwa Shah Reza Pahlavi alituma askari, siku ya kwanza wakaua wananchi 5,000, siku ya pili wakaua 8,000, siku ya tatu wakaua 10,000, siku ya nne akapanda ndege akatoroka. Wakenya wamechoka na Wakenya wako tayari. Leo nimesikia mtu anaitwa Raphael Tuju anasema ati what is happening in Kenya, don't be impatient, listen to what I'm saying. Eh? Tuju anasema ati what is happening in Kenya is a Luo uprising. Mi nataka kumwambia Tuju aende asome historia ya Tom Mboya and his association with the people he's associating with. Atakuja kujua ya kwamba anacheza na fisi. And I want to tell him here now, my brother, don't dance yourself lame before the main dance comes. And don't stand in a homestead and wail louder than the bereaved. Watu kama hao ndio wanaleta furugu Kenya hii. Na jana nimesikia Uhuru na Ruto wakisema ati Raila na Kalonzo wameenda ng'ambo kupigia wazungu magoti. Nataka kuwaambia hao wawili kwamba Uhuru and Ruto, you don't play in the same league with Raila Odinga. Na mkitaka watu wa kucheza nao, we have a team in our league that you can play with. Heshima, heshima si utumwa. Na nyinyi wananchi, tunataka tuamue leo ya kwamba sisi kama wananasa hatuogopi kura. Sisi kama wananasa, we are not boycotting elections. We are saying there are no elections unless there are reforms. Sawa sawa, wasije wakaingia huko, na hii inaenda kwa IEBC. IEBC has done the most bizarre and strange thing I have ever heard. Watu wale wameita akina Joe Nyagah, akina Aukot, sijui nani. These are people who stood and conceded defeat. How do you invite them to contest again? What they are trying to do is to sanitize a flawed process. Na sisi tumesema hata wakijaza waweke ndugu yangu Jirongo, waweke Nyaga, waweke Aukot, waweke sijui Wainaina, waweke Njuguna, waweke hata mama nani, kura haitafanyika bila uwanja kuwa sawa. Tuko sawa hapo? Tuko sawa hapo? Sasa watu ya Jubilee, they have now hijacked the IEBC.
IEBC wameweka kando mtu anaitwa Chebukati. Wameshika, kuna mama moja, woria wawili na kijana mwingine. Wanapewa instructions kutoka State House. And we want to tell you guys of Jubilee, Wakenya hawalali, Wakenya hawachoki, Wakenya wanaona, Wakenya wanaelewa na Wakenya wamekataa. Kwa sababu we are not going to stay behind and say accept and move on. Hakuna kitu kama hiyo. Na sisi tumemwambia the president of the people of Kenya, we have told our leader Raila Odinga, today you are not your own man, you are the property of these people of Kenya. And the people of Kenya have said, what you said, no reforms, no elections, ndiyo itakuwa sawa sawa. Wangapi wanasema hakuna kura tarehe 26? Na mimi nataka kuita vijana hapa, muwe tayari. You are our first and last line of defense. Na tutaonana na wao mundu. Mimi niko tayari, wewe uko tayari? Mama mko tayari? Vijana mko tayari? Nyinyi mko tayari? Sote tuko tayari. Asante, Mungu awabariki. Nchi yetu haitaenda na mafisi, lazima msimame, muhesabiwe, tukomboe nchi yetu. Sawa sawa.
Haya, asante sana Weta. Mimi ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja. Mulisikia vile nilisema? Haya, sasa tufanye hivi eh? Nataka niseme yangu mawili, alafu nimlete baba, alafu baba akimaliza hana baba, kwa sababu kuna live transmission inafanyika na tunataka sauti ya baba iwe live, iende kila pahali. Tunaelewana? Haya, jambo langu la kwanza, mimi nataka niseme tu kwamba katika historia ya Kenya, kuna mambo mawili ambayo yamefanyika kuhusu uchaguzi ambayo yameharibu taifa letu. Jambo la kwanza ya rigging ni ile kura ilikuwa inaitwa mlolongo. Mnakumbuka ile ya mlolongo? Ile yule alikuwa na foleni fupi anaambiwa yeye ndio ameshinda, na yule wa foleni ndefu anaambiwa amepoteza. Hiyo ndio ilisababisha watu kama Ken Matiba kuumia na mpaka wale wanaumia, na kianzilishi kilikuwa kura za mlolongo. Sasa tumefika kiwango kingine, tumefika kiwango cha kura kuibwa kupitia kwa kompyuta, si ndio? Hii sasa inafanyika. Mimi nataka niwaambie, sisi kama Wakenya hatuna imani na IEBC ilivyo sasa. Nataka nimkumbushe Bwana Chebukati, yeye alisema kwamba ati ameweka project team ya kusimamia uchaguzi, na akasema hiyo project team amesongesha wakina Chiloba kando. La kushangaza, jana Chiloba ametoa memo dated 14th of October, na hiyo memo inasema kwamba ile RTS, Results Transmission System, yani ile ya KIEMS, anasema kwamba they cannot configure it to include wale wengine ambao wanataka kuleta wakina Kaluya, wakina Aukot. Anasema kwamba hiyo machine iko tu na majina ya watu wawili ambaye ni Raila Amolo Odinga Na Uhuru Kenyatta na wale hawako kwa hiyo mashine. Na yeye anatangaza hivyo na anasema uchaguzi uendelee tarehe 26. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Hii ndio tulikuwa tukisema kwamba IEBC haiko tayari kusimamia uchaguzi tarehe 26. Na mimi nataka niambie ndugu zetu wa Kenya na wale wanasema uchaguzi uendelee, ule wa bandia, wanataka Raila awe pale kusafisha maovu yao, na sisi hatukubali, hatukubali. Mumekataa, mumekataa, mmekataa. Sasa muko tayari musikie Raila Amolo Odinga? Weka wimbo. Mombasa, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Ruka ruka juu. Siwasikii. Haya, mkono juu, mkono juu, Mombasa, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kule nyuma, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Haya, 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 vijana we, vijana we, Mombasa we, Mombasa we, asanteni vijana, nimeona mmekuja kwa wengi zaidi. Mara ya mwisho tulikuwa hapa, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 8. Hapa ndio tulipitisha azimio ya Mama Ngina Ground, sio? Mulipitisha azimio ya Mombasa na mkasema mtapiga kura nyote kwa fujo, sio? Tumerudi kutoa shukrani kwenu, mulijitokeza kwa wengi zaidi, mkapiga kura kwa fujo kwa baba, kwa Joho na kwa wabunge wote wa NASA. Ikawa Mombasa imekuwa ni NASA zone, sio? Natoa shukrani sana kwenu. Vijana, vijana hapana sukumane hapo. Vijana waje kusukumana. Vijana hapo wajeni kusukumana. Vijana, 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 pole pole. Haya. Sawa sawa. Asante. Hapa Mombasa nyinyi mlitoa vifaranga vya kuku, lakini nilipoenda Nairobi walibadilisha kikao vifaranga vya kompyuta, sio? Hadi sasa Uhuru amepata kura mingi hapa Mombasa. Alipata aliiba, alipata aliiba. Shame on him. Shame on him. Yale sisi Tukatafuta ushahidi, maanake niliambia nyinyi ati mara hii tuko pamoja, na tulikuwa hapa na Kalonzo, sio? Kalonzo ametuma salamu zake, mnapokea? Mnapokea? Yeye ako ziarani kule Ujerumani, ako kwa shughuli mingi zaidi kwa niaba ya chama, lakini ametuma usalama zaidi, na tuko hapa na wajumbe 8 wa NASA ambao wanamwakilisha yeye. Sawa sawa. Sasa nyinyi mlifanya vizuri, tulikubaliana kwamba mara hii mama tafadhali, tafadhali, wale tunaambia nyinyi mara hii wakiiba haturudi kwenu kulalamika. Tulisema wakipiga tunapiga, sio? Wakipiga, wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakitangaza, wakiiba. Tulisema wakiiba tunawanasa. Nasema tunawanasa. Tulisema nasa hawa, nasa hawa, nasa hawa. Tuliwanasa, hatukuwanasa? Tuliwanasa. Tukasema mara hii, ingawaje tulisema tuende mahakamani, tuende mahakamani. Tukaweka wakili James Orengo. Mliona Orengo mahakamani, mliona Otiende Amollo, mliona Mutahi Kangu, Okong'o Omogeni, Firoz Norji, si mliwaona? Simuona wale wa Jubilee, ati mimi naitwa Ngatia, ati Paul Muite, ati PLO Lumumba, ati Abdul Nasir nini, takataka yote, sio? Uliona Orengo akatoa ushahidi, Otiende akajaza, akaweka, akaweka. Maraga anasema tosha gari bwana, wachana, sio? Alafu Maraga akapata na ujasiri, na yeye na majaji wenzake wakafanya, tukatoa uamuzi wa busara, wakasema Bwana Uhuru Kenyatta hakuchaguliwa kama rais wa Kenya, aliiba. Sasa namna hiyo, akamrusha Bwana Chebukati, rudia uchaguzi, fanya uchaguzi kulingana na mujibu ya katiba na sheria ya Kenya, sivyo? Uhuru aliposikia haya akapigwa na butwaa, akashikwa na bumbuwazi, akaanza kurukaruka, akakunywa pombe mingi sana, akaongeza na bangi, akasema ni wakora hawa, wakora hawa, leo ni wakora hawa, nikirudi wataona cha mtema kuni, sio? Tunaambia Bwana Uhuru Kenyatta, kabla wewe hujafundisha Bwana Maraga adabu, Wakenya watakuonyesha wewe adabu, sivyo? Mko tayari kumpeleka Uhuru Kenyatta nyumbani? Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani? Nione kwa mkono. Hiyo.
Hiyo ndio sababu baada ya hiyo uamuzi sisi tukaketi chini, tukaangalia ile ushahidi tulikuwa naye, tukaona wale ambao walihusika. Maana yake unajua, mahakama ilitoa amri wafungue sava, walikataa. Tulisema msema kweli ni sava, pale ndio matokeo yote iliingia kule. Tukasema kama ingefunguliwa hiyo sava, kulikuwa hakuna haja ya kurudia uchaguzi. Wangetangaza ati rais wa Kenya ni nani? Sasa kwa sababu walikataa, sisi tukaweka masharti, tukasema ati yale ambayo mahakama ilisema, vijana tafadhali, tafadhali, yale makosa ambayo mahakama ilipata waliita irregularities and illegalities, mpaka yarekebishwe, na wale ambao walihusika watolewe kando, wasiwache pale ati wanasimamia uchaguzi. Sawa sawa. Sasa yale masharti tuko naye, nataka nisome kwa kidogo tu kwa kimombo ili ulimwengu isikie. Kwa upande ya ICT tunasema namna hii: Commission to provide the physical location of servers and ensure that all systems hosting data are in the country and in conformity with various ICT related legislation such as Data Sovereignty Act. Hiyo server haiko Kenya hii, iko Ufaransa. Tumesema ati server ambayo iko na rekodi ya Kenya ya upigaji kura yote ya Kenya mpaka ikae Kenya, sio Ufaransa. Sawa? Iletwe hapa Kenya. Sawa sawa? Nataka namna hiyo. IEBC should provide information on stored procedures on the database plus the procedure bodies. This will prevent usage of formulas or algorithms to manipulate data. This can be verified by all parties through an inspection. IEBC must be able to demonstrate that the database tables used for presidential results are empty before the election date and should be published the table names to allow parties to provide them with SQL. Form 34Bs. All forms should be preprinted, indicating the names of polling stations and candidates. Returning officers to physically fill in the forms and make a formal announcement at the constituency level. The process to be done in the presence of all agents, media, observers, and the public. There should be no use of Excel documents in filling the result forms. All forms to be standardized. Sawa sawa. Returning officers. Posting of returning officers should be done through open balloting in public to determine constituencies where the officers are to be posted. Sawa sawa. Result transmission. No text messaging in sending the results. Only scanned images to be sent through the KIEMS kit to the constituency and the National Tallying Center. Sawa sawa. Sawa. Hayo na mengine mengi tumeweka hapo.
Tumesema ati ile kampuni ambayo inaitwa Al Ghurair ambayo ilichapisha maforms ya bandia na kura ya bandia ifutuliwe mbali, kandarasi ipewe kampuni nyingine. Ile kampuni ya Ufaransa inaitwa Oti Mofo itimuliwe mbali kabisa. Sawa sawa. Haya ni masharti ambayo sisi tumeweka. Sasa leo hii mimi nilitoka Ulaya, nilikwenda juzi Uingereza, nimekaa siku mbili peke yake. Najua nimekuwa nikifanya kampeni hapo kwa miezi mitatu, sio? Sasa nilitoka tu siku mbili, wengine wanapayuka, Raila ameenda Simba. Sasa wao wanababaika, maana yake wanajua nilikwenda kule kusema ukweli. Wamekuwa wakieneza porojo. Mnajua wao wako na mabalozi kule, wana balozi wa Ujerumani, balozi wa Ufaransa, balozi wa Uingereza, balozi wa Marekani. Hao wote wanaeneza porojo tu dhidi ya NASA, sio? Sasa mimi nilienda kusema ukweli kwa sababu walikuwa wanapayuka payuka, ati ameenda kule ukweli utajulikana, ati amekwenda kwa foreign masters. Nani yako na foreign masters? Raila Odinga anaweza kuwa mkaragosi au Uhuru Kenyatta. Adio Raila ameenda kule kupayuka kuambia wale watu ati yeye anataka nusu mkate. Anataka nusu mkate. Tunataka nusu mkate kweli? Sisi ni wenye buffalo. Sisi wenye buffalo. Wenye buffalo watakwenda kutafuta nusu mkate kweli? Hiyo ni upuzi. Lakini wanasema ati oh, yule mzee wa tendawili. Mzee wa tendawili. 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 Amechapa pembe hii, akipiga hapa katikati amesahau. Amepigwa tena, akipiga pembe hii amesahau. Hiyo ni nani huyo? Nani huyo? Ameshindwa. Nipate mimi mji basi. Nipate Mombasa. Hiyo ni mnyama inaitwa ngiri. Ngiri. Ngiri ile mnyama inafanana na nguruwe, lakini inaishi porini. Wajaluo wanaita ngiri. Anasahau sana. Ukipiga hii hapa, akipiga pale amesahau. Ukipiga pale, ukipiga piga pale amesahau. Sikieni huyu. Nilisikia Bwana Ruto nasema Raila anataka nusu mkate kama 2007. Na tumesema asahau. Sikizeni. 2007 kulikuwa na mazungumzo ambayo ilikuwa inaongozwa na Bwana Kofi Annan. Sisi kama ODM tulikuwa nawakilishwa Musalia Mudavadi, James Orengo, Sally Kosgei, William Ruto na nani tena? Sawa sawa. Sasa Raila Odinga hakuwa kwa ile mazungumzo ya Kofi Annan. Sawa sawa. Pande ile nyingine kulikuwa na Professor Ngeri, kulikuwa na Martha Karua, kulikuwa na Moses Wetangula, kulikuwa na Mutula Kilonzo. Tunakumbuka? Sasa hao ndio waliongea huko. Na kwa upande yetu yule ambaye jamaa walimwangalia sana, ndio sababu wakatoa ushahidi dhidi yake Ya bandia alikuwa ni nani? William Ruto. Nani ambaye alikuja na hii mambo ya tuwe na serikali ya mseto ya nusu mkate? Ruto. Ruto ndiye alikuwa anawakilisha ODM katika hiyo mazungumzo. Yeye ndiye alikuja na hii mambo ya nusu mkate. Sasa akaja kwangu akasema tuchukue tu. Alafu anasema anataka ile wizara ambayo iko na maparastatals mingi zaidi. Ilikuwa ni wizara ya kilimo. Nikamwambia chukua. Si alichukua? Nani alikuwa anataka nusu mkate? Yeye ni njiri, yeye ni kama njiri. Amesahau sasa, anasema Raila ndiye alikuwa anataka nusu mkate. Aliyeleta mambo ya nusu mkate si mwingine ni William Samoei Ruto peke yake. Sawa? Sasa juzi walikuja hapa Pwani kununua, kupiga bei ya mnada, kunadi wale viongozi ambayo walikuwa wameshinda kwa uchaguzi. Mnakumbuka mara ya mwisho tulikuwa hapo kwa mkutano, nilishika mkono ya Hassan Omar na Hassan Joho, tulisema ni watoto yangu, tulisema ni vijana yangu. Alipokuwa yeye ana foka foka hapa, mimi nimesema Hassan siwezi kuongea juu yake. Hassan Omar ni mtoto yangu, kijana yangu ya siasa, sitaki kuongea juu yake. Mimi nangoja juu ya wale baba yake wale ambao wameshika yeye, Uhuru na Ruto peke yake. Tunataka kuambia Uhuru na Jubilee, uongozi hawezi kununuliwa. Unaweza kununua watu wachache hapa na pale, lakini huwezi kununua wananchi. Wananchi wa Kenya watasimama imara. Wakenya wanataka kuona uongozi bora. Wakenya wamechoka na ufisadi. Wachoma wamechoka na ukabila. Wakenya wanaumia kwa upande ya bei kali kali ya bidhaa, sio? Sivyo? Jamaa wamechelewesha mpango wetu, lakini sisi tuko on course. Ile ziara yetu ya kwenda Canaan inaendelea, inaendelea, inaendelea. Walichelewesha kidogo tu, lakini tuko tayari. Tutarudi kupiga parapanda tena na ziara itaendelea, sio? Sivyo? Sasa tunavuka mto Jordan, tunaelekea Jericho, tutaingia mpaka Jerusalem. Wapende wapende, sharti tumesema hatuwezi kwenda kwa uchaguzi ikiwa kama wezi ndio watakuwa pale. Tunataka kwenda kwa uchaguzi kama kiwanja iko sawa. Tutang'oa miba, tutang'oa visiki, tutatoa mawe, tutaziba zile mashimo, na tutaingia kwa kiwanja tuone na wao mundu kuu. Lakini asivyo wataenda na wale makaragosi. Angaliani wale wengine ati wamewekwa ati candidates hawakupata hata 1%. Alafu sasa baadaye walikuwa wameinua mkono, si walikuwa wamesalimu amri. Sasa majina yao yanarudishwa. Wewe unasema unataka kusimama kama rais wa Kenya na unapewa siku 10 ufanye kampeni. Kampeni gani? Hata kumeona kama wanafanya kampeni. Jamaa hawana hata aibu. Anakubali jina yake beke kwa karatasi na hata kampeni hafanyi. Anajibu hao wana mabibi, hawana mabibi. Kama wana mabibi ni ngamia mabibi, patie huyo jamaa talaka mara moja. Sio ni msaliti? Sio ni msaliti? Shame on them. Shame on them. Hata
Sema ndio, mwambie Raila, ati Raila sio Kenya, uchaguzi utaendelea. Wewe bwana Kura, ulifanya kampeni siku gani? Ulifanya kampeni siku gani? Wewe umekubali kuwa karagosi ya Jubilee kama ni, lakini hiyo haitakuwa uchaguzi ya Jamhuri ya Kenya. Nasema no reforms, no reforms, no reforms. Sasa mimi nataka vile mmefika hapa siku leo hii, kesho nataka kesho tunafanya kinaitwa peaceful demonstration. Sawa sawa, sawa sawa, tunafanya maandamano ya amani. No reforms, no reforms. Wangapi wanakubali nione kwa mkono? Asanteni sana. Wacha sasa niite kijana Babu Owino.
Tibi, Tibi, Agwambo Tibi, Tibi, Tinga Tibi, Tibi, Nundo tialala, Nundo tialala, NASA, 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 NASA. Kenya duto ramora ila kaotelo. Kenya duto ramora ila kaotelo. Nairobi ramora ila kaotelo.
Vijana we, vijana we, uliona juzi wakishika Babu kama umbwa kutoka sel na sel, si mliona? Shame on them, shame on them.
Asanteni sana. Vijana power! Vijana ria! Vijana ra! Vijana tialala! Vijana tibi!
Mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea katika uwanja wa Mama Ngina huko Mombasa, ambao umeongozwa na kiongozi wa NASA Raila Odinga. Viongozi mbalimbali wamezungumza katika mkutano huo, mkiwemo James Orengo ambaye amesisitiza kwamba maandamano yataendelea licha ya serikali kupiga marufuku maandamano katika miji mikuu, mji wa Nairobi, Mombasa na Kisumu. Na vilevile seneta wa Bungoma ambaye ni Moses Wetangula ambaye vilevile ni kinara wa muungano huo wa NASA amesisitiza kwamba NASA ilishinda katika uchaguzi ambao ulipita na kura haitafanyika kama hakuna mageuzi katika tume ya IEBC. Na vilevile amesema kwamba kuna haja ya usawa kabla ya uchaguzi kufanyika. Naye kiongozi wa NASA ambaye ni Raila Odinga ametoa masharti ambayo amesema lazima yatimizwe kabla ya uchaguzi kufanywa, mkiwemo mchakato wote ufanywe kwa njia ya uwazi, akisema kwamba washikadau wote wakiwa wanashuhudia, mkiwemo waandishi wa habari. Na vilevile amesema hakuna kutuma ujumbe kuwasilisha matokeo kwa njia ya simu. Na vilevile amesema kampuni ya Al Ghurair ifutiliwe mbali, na vilevile kampuni ya Ufaransa ya Otimofo vilevile itupiliwe mbali. Basi mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea hivi sasa. Babu Owino anazungumza na ni taarifa ambayo tutakuandalia kwa kina katika taarifa zetu za habari mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni siku ya Jumapili. Mtazamaji, tutakuwa na makala ya nususi ya jinsia, Bikifimbo atakuwepo kwenye studio, lakini kwa sasa napoondoka mtazamaji, jukwaa hili naliachia mkuu wa kitengo cha Kiswahili ambaye ni Paul Nabiswa akiwa na siasa za kanda. Hii leo anazungumzia demokrasia Afrika. Wageni wake hii leo ni Nape Nnauye ambaye ni mbunge kutoka Tanzania, na kutoka hapa Kenya atakuwa naye Herman Manyora na Abdullahi Mohamed ambaye ni wachanganuzi wa masuala ya siasa, na mbunge wa Saboti ambaye ni Caleb Amisi vile vile atakuwepo kwenye studio kutoa mchango wake kuhusiana na demokrasia Afrika. Na vile vile nchini Uganda tutakuwa na mhadhiri wa chuo kikuu cha Kyambogo ambaye anafahamika kama Aida Mutenyo. Na hatimaye DRC Congo, mtazamaji, tutakuwa naye Biaobe Malenga ambaye ni mwanahabari. Basi mtazamaji, usiende mbali, itakuwa ni kipindi ambacho utaweza kusikia mengi kuhusiana na demokrasia Afrika. Mimi ni Mary Kilobi, naondoka kwa sasa, tukutane saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Kwa heri kwa sasa.